Ambao binafsi nauona kama ujumbe ambao una makusudi makubwa sana katika maisha yako na yangu. Ujumbe huu unaitwa nguvu ya maombi na maombezi katika mambo yote kwa watu wote. Nguvu ya maombi na maombezi katika mambo yote kwa watu wote siku zote. Nguvu ya maombi na maombezi katika mambo yote kwa watu wote siku zote. Nimetamani kusoma kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili na mstari wa kwanza peke yake. Si ujumbe ambao ninakufundisha ili uelewe katu. Si ujumbe ambao ninakufundisha ili uelewe peke yake. Ni ujumbe ambao uumbe, uzalishe, utengeneze, uchipushe, uzibue chemichemi za maombi katika maisha yako. Ni ujumbe ambao hauji tu ili ufahamu, unakuja ili uumbe, utengeneze, uchipushe chemichemi za maombi katika maisha yako. Katika kitabu cha Timotheo sura ya pili mstari, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nimesema nguvu ya maombi na maombezi katika mambo yote kwa watu wote siku zote au nyakati zote. Nguvu ya maombi na maombezi. Kwa nini nimesema maombi na maombezi? Maombezi ni kile kinachoombewa na anayeombea. Maombi yanamhusu anayeomba na anayeombwa, yani Mungu. Nguvu ya maombi na maombezi katika mambo yote kwa watu wote siku zote. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mambo ya kumaki, kama unaweza kumaki kwenye mstari huu, andika kabla ya mambo yote. Kwenye neno mambo yote unaweza ukaweka alama mambo yote. Kama unaweza ukawa na peni ile ya kukaa pale ukakaa mambo yote yote. Jambo la kwanza la kufahamu hapa ni hili: maombezi yanafanya kazi kwenye mambo yote. Maombi yana uwezo kwenye mambo yote. Maombi yana nguvu kwenye mambo yote. Unaweza ukaandika hivi: maombi hufaa kwa mambo yote. Maombi huweza mambo yote. Maombi ni ya lazima kwa watu wote. Maombi yawe ya kwanza kabla ya yoyote. Haleluya, haleluya. Vishike sana hivi vitu ninavyovisema hivi, vishike sana. Maombi yana nguvu kwa mambo yote, yanaweza mambo yote, Yanafaa na ni ya lazima kwa watu wote, na yawe ya kwanza kwa mambo yote au kabla ya yote, siku zote. Maombi. Bora ukose elimu yoyote uwe na maombi. Na nikiongea hivi ninyi wakati wa nyinyi watu wa ulimwengu wa elimu mnaweza mkaona kama nakosea, lakini bora mtu asiye na elimu akawa na maombi kuliko mwenye elimu hana maombi. Maana elimu kuna mahala haifai, maombi yanafaa mahala popote. Mwenye maombi popote anaweza akasurvive kwa maombi kuliko mwenye elimu. Kuna mahala elimu itafika mwisho, maombi yataweza. Haleluya! Maombi yanafaa kuliko fedha. Mahala fedha itashindwa kufanya, maombi yanaweza kufanya. Bora usiwe na fedha, uwe na maombi. Ninasema na mtu, Mungu akusaidie usikie. Maombi ni ya thamani kuliko chochote. Bora ya maskini wa fedha kuliko maskini wa maombi. Asiye na shilingi lakini tajiri wa maombi ana mambo yote, kwa sababu kabla ya mambo yote maombi kwanza. Fedha isipobebwa na maombi haina kazi. Vidonge visivyobebwa na maombi havina kazi. Gari lako lisipobebwa na maombi halifai. Haleluya! Kazi yako bila maombi haina kazi, ni bure. Sikiliza, shindwa kutafuta fedha, usishindwe kuomba. Shindwa kusoma, usishindwe kuomba. Mungu wa mbinguni atusaidie. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Usijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa omba kwa jambo lolote. Kuomba kunaweza mahala popote. Kufanya jambo lolote bila maombi ni kusumbuka, ni kusumbuka bila faida. Lakini jambo lolote linalofanywa kwa maombi, hata kama halina fedha, hilo litatoa matokeo yenye faida. Jambo lolote likiombewa. Yesu kabla ya kuanza huduma yake, kwanza aliomba. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yesu kabla ya kuanza huduma yake hapa duniani alikaa siku 40 kwenye maombi, ndipo maisha yake yakawa na faida duniani. Maisha yaliyokataliwa, maisha yaliyouawa, maisha yaliyohukumiwa, lakini yana faida kwa wanadamu mamilioni mamilioni. Wagonjwa wanapona mamilioni mamilioni, kwa sababu Yesu maisha yake yaliombewa. Sikiliza wana wa Mungu, nimesema leo nina ujumbe ambao kama kuna mtu atamsikia Mungu atamsaidia katika mambo yote. Leo nina neno ambalo kama akili ya mwanadamu ikaelewa, Mungu atakuwa amekusaidia katika mambo yote. Maombi. Yesu kabla hajaponya mgonjwa Maombi. Kabla hajaanza kuhubiri alienda kwenye maombi. Utasoma na ile Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari wa 14 hadi wa 15. Lakini pia Yesu kabla hajachagua mitume alikesha naomba ili aweke mitume. Oh, haleluya. Si kwa nini Mungu ni wa ajabu hivi? Andika hivi, maombi hayazai mapooza. Maombi hayazai mapooza. Maombi yanazaa kitu kinachotoa matunda. Kabla ya kuanza huduma yake, kuita kuchagua wanafunzi, alikwenda kuomba usiku kucha. Sababu mwanadamu hawezi lolote bila Mungu. Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Ninyi bila mimi hamwezi neno lolote, Yesu alisema. Na njia ya kumhusisha Yesu tusiwe peke yetu ni maombi. Haleluya. Njia ya kumhusisha Mungu mimi nisisimame peke yangu popote ni kumwomba Mungu. Nikisimama Mungu anahusika, nikisema Mungu anahusika. Lakini pia hakuna lisilowezekana kwa maombi. Wafilipi 4:13. Biblia inasema anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu alikaa siku 40, Biblia inasema akaona njaa. Neno la Kiyunani linalotumika akaona njaa, mwili ukadhoofika kwa sababu ya kutokula, mwili ukaishiwa nguvu kwa sababu ya njaa. Lakini Biblia inasema kwenye yale maombi wakashuka malaika wakaja kumtia nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Andika hivi, maombi hufanya zaidi ya tunavyotarajia na zaidi ya tunavyoomba na zaidi ya tunavyohitaji. Maombi yana matokeo makubwa zaidi ya ulivyoomba. Kwa hiyo ukiwa unataka uwe uongezeke kwenye maeneo yoyote katika mambo yote, lazima uingie kwenye maombi. Hakuna mtu ambaye huwa anaongezeka kwa kusoma, huwa anaongezeka kwa kuwa na fedha, lakini kwenye maombi anakuwa mtu na zaidi ya utu wake. Haleluya. Waefeso 3:20 Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maombi yana utendaji mkubwa zaidi ya tulivyo. Ukitaka uwe msemaji mzuri kwenye siasa zaidi ya wanasiasa, kama wewe ni mwanasiasa, omba Mungu, utazungumza vitu ambavyo hakuna mwanasiasa atazungumza kwenye siasa. Haleluya, haleluya. Maombi yanatenda kazi zaidi ya uwezo wa mwanadamu, zaidi ya ufahamu wa mwanadamu. Yanamfanya binadamu awe na hali ambayo hana. Andika maneno muhimu na maazimio muhimu na msimamo muhimu katika maombi. Maneno muhimu na maazimio muhimu na misimamo muhimu katika maombi. Moja, kama siku yangu ikianza bila maombi imepotea na itakuwa giza. Maneno haya aliyatamka Martin Luther. Kama siku yangu ikianza Maombi, hiyo siku imepotea na itakuwa giza. Lakini siku yangu ikianza kwa maombi, mambo yote naweza kuyatenda kwa ufanisi. Haleluya, haleluya. Hakuna jambo ambalo ni bovu na si chochote, hata kama unalisikia lina nguvu kiasi gani, kama limeepuka kuombewa, limeepuka kubebwa na maombi. Siwaone Wamarekani kama wajinga fulani, kama wavunja haki fulani, kama wavunja mapatano fulani, mikataba fulani. Wanang'ang'ania juu ya Israeli kwa sababu ya maombezi, ili wapate nguvu ya maombezi. Haleluya. Mbili, maisha ya maombi ni maisha pamoja na Mungu, ni kuanza na Mungu na ni kutembea na Mungu. Neno la pili la muhimu sana katika maombi, weka agano katika maisha yako. Sina jambo la kufanya kabla ya kuliombea. Sina siku nitakayotembea bila maombi. Neno hili alitamka Lauren Davis. Namba tatu, maombi sio kuhitaji vitu tu au misaada tu kwa Mungu, bali maombi ni zaidi, kwa sababu ni ushirika wa mtu na Mungu. Maombi sio kile ambacho mtu anakwenda kwa sababu anaumwa, anaomba Mungu. Kwanza turudi kwenye mstari wetu wa msingi, turudie ule mstari wa msingi. Kwa nini umeandika hivi? Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani. Kwa sababu anayeandika hayachukui maombi kama ya mtu mhitaji anayetafuta msaada aidha ya uponyaji au wa kusaidiwa kwenye tatizo. Yeye ameandika maombi kama ushirika, ni fellowship. Mwandishi wa mstari huu Mtume Paulo anayosema akiutazama maombi ni kama ushirika. Hayaangalii maombi kama ni mtu mwenye matatizo akienda kwa mtu mwenye msaada. Hapana, anaangalia maombi ni kama mtu anayejiunganisha. Maombi ni kujiunganisha na nguvu za Mungu ili na wewe uwe na nguvu za Mungu, ili usibaki dhaifu kama mwanadamu, bali ushughulikie mambo yako na vitu vyako kwa kutumia nguvu za uliyejiunganisha naye Yesu Kristo kwa njia ya maombi. Kwa mtu anapoomba anajiingiza katika ushirika na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maombi sio kwenda kutafuta msaada kwa yule aliye na msaada. Hapana. Maombi ni kwenda kujiunga na mwenye nguvu. Ili uwe mwenye nguvu, shikamana, ingia ndani ya mwenye nguvu ambaye ni Mungu. Kwa Mungu unaingiaje ndani yake? Unaingia kwa nguvu ya maombi. Unapokwenda katika ushirika na Mungu kwa maombi, Mungu anaingia kwako. Ndio maana watu waombaji walijikuta wao bila kujua kwamba wamebadilika, wamekuwa sehemu ya utendaji wa Mungu, wakadiriki hata kusema ninafunga mvua miaka 3.5 isinyeshe chini ya jua, kwa sababu ameingiza uweza wa Mungu unaotawala mambo yote, hata Ninaifunga mvua tena kwa neno langu. Hakusema kwa neno la Bwana, akasema kwa neno langu, na akasema na haitanyesha mpaka kwa neno langu, kwa sababu ndani yake anafeel utendaji wa kimungu uko ndani yake, amejiungamanisha, ameingiza utendaji wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yake kwa sababu ya maombi. Maombi yanasababisha uingize uweza, nguvu, uwepo, upako wa Mungu ndani yako, uweze kutamka tamko la Mungu juu ya chochote. Au kumbe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akasema nalirudisha jua ngazi sijui 8 sijui 6, akalirudisha jua. Maombi nimesema sio kuhitaji vitu tu. Haya maneno aliyasema Benny Hinn. 4, maombi hayapaswi kuwa suluhisho la mwisho, bali liwe msingi wa kwanza. Maneno haya aliyasema Kenneth Hagin. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia andike hivi: wanafunzi katika vitu walivyotamani kujifunza kwa Yesu, wanafunzi wa Yesu wale thenashara, wale 12, kati ya kitu walichokitamani sana mioyoni mwao kiingie kihame kutoka kwa Yesu, wakamwambia na sisi tufundishe kuomba. Walitamani kujifunza juu ya maombi. Luka 11 mstari wa kwanza. Luka 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Maneno ya Kiyunani yaliyotamka hapa, tufundishe sisi kusali, yanamaanisha hivi: tuambukize, tuachilie na sisi hiyo neema ya kuomba, iachilie ndani yetu. Ninatamani na wewe mwambie Yesu kwamba Yesu, leo achilia neema ya kuomba ndani ya maisha yako. Omba kwa kutamani. Huyu mwanafunzi nini, kwa nini alisema hivi? Anasema siku moja Yesu akiwa mahala fulani anaomba. Wataalamu wanasema alikuwa katika bustani ya Getsemani. No, alikuwa katika mlima wa Mizeituni akiomba. Nini kilimshawishi huyu aseme maneno haya? Anasema walipomwangalia Yesu anayoomba, walichunguza jambo la kwanza alilokuwa anaomba. Alikuwa anasema naenda kukutana na viongozi wa dini wenye heshima zao, wenye dini zao. Ninaomba univike mamlaka yako Mungu, nitakapoingia hekaluni nitawale mambo yote kwa nguvu ya maombi. Jambo la pili, anamsikia anasema, mule hekaluni nitakutana na walemavu wenye mateso, naomba nitakapotamka uponyaji uwatendee, wapokee. Jambo la tatu, alimsikiliza Yesu, nipe uwezo wa kunena kama wewe. Sasa baada ya kuwafuatilia, anasema, ngoja nikusome urudie ili uone kwa nini nasema. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, ili neno alipokwisha, maana yake alipomaliza maombi, akatumia yale aliyokuwa naomba akayatendea kazi, akaona yanavyotenda kazi. Hii alisema nitakuta walemavu, akamkuta mwanamke mzee ana kibiongo kama nundu hapa juu ya mgongo, amepindamana. Akamwambia uwe mzima, akanyoka saa ile ile. Akaona kwamba Yesu, na mimi nikiomba, nguvu ya Mungu iitikie, itende kazi katika yale niliyoyaomba. Ndio maana akasema, Bwana tufundishe na sisi, achilia hiyo neema, achilia huo ujuzi, achilia hayo maarifa. Andika mambo ya muhimu kufahamu kuhusu maombi. Mambo ya muhimu kufahamu kuhusu maombi. Jambo la kwanza, Mungu ni roho na anatafuta watu wanaokaa rohoni, anakutana na watu rohoni. Haleluya! Nasikia hadi raha elimu hii. Sijui kama Mungu akikufunulia hii elimu kama hutabadilika leo. Leo maisha yako yatabadilishwa ukielewa hii elimu. Mungu ni roho na hukutana na watu katika ulimwengu wa roho, na hakuna mwanadamu atakayeenda ulimwengu wa roho mpaka aingie kwenye maombi. Haleluya. Oh. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Biblia inasema, lakini saa inakuja na nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jambo la kwanza, mambo ya kufahamu kuhusu maombi, mambo ya muhimu kufahamu kuhusu maombi. Mungu ni roho, hatuwezi kwenda ofisini kwake kama Dodoma makao makuu, wala hatuwezi kwenda Marekani, wala hatuwezi kwenda Umoja wa Mataifa. Mungu anakutwa katika ulimwengu wa roho, na yeye anatafuta watu wanaoingia rohoni ili akutane nao katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni rahisi kwenda ikulu yake, kwenda ofisini kwake, wala sio mpaka uombe appointment. Ni kuingia katika roho kwa njia ya maombi, unakutana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama sijasoma, naweza kuingia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi nikakutana na Mungu. Ngoja nisome maandiko kidogo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Yohana mtume akiwa katika kisiwa cha Patmo wakati wa siku ya Mungu kama ya leo ya ibada, akiwa katika maombi, Yesu akamtokea. Alipoingia katika maombi, hata tunapokuwa katika ibada kama hii, watu wanaoingia katika roho kwenye maombi, Bwana huwatokea na kuwatendea na kuwasaidia wale wanaoingia katika roho katika maombi. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Kuna wakati mwingine tunasema tuombe na watu hawaombi, wanabaki wametazama tu. Kumbe kuna watu wanaingia katika roho, wanasikia sauti kama ya baragumu nyuma yao inasema juu ya maisha yao, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Neno hili linasema hivi kwamba Yohana siku hii akiwa katika ibada ameingia kwenye maombi, ndipo Yesu alipomtokea. Labda nikuongeze mstari wa pili kukusaidia zaidi. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 20. Hapa ninaomba nikusomee taratibu. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 20, Biblia inasema hivi. Sijui nimekosea, ni mstari wa 19. Ngoja niangalie kwanza. Nafikiri ni mstari, nimekosea huu mstari. Ngoja niuangalie vizuri.
Sorry, sura ya 10 mstari wa 9. Nikusomee. Maombi yanakuingiza rohoni. Maombi yanakupeleka katika ulimwengu ambao Mungu anaonekana, anasema, anatokea, anatenda. Sura ya 10 mstari wa 9 anasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Petro anapanda juu darini kwenda kufanyeje? Anapanda juu darini kwenda kufanya nini? Nasema wewe mbona usemi? Anakwenda kufanya nini? Sasa angalia Biblia inasema hivi. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Wakati akiwa kwenye maombi akazimia, kumbe anaingia rohoni. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijala kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake maana yake ni nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuuliza nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humu? Na Petro alipokuwa akiyafikiria yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hebu nisikilize. Nisikilize. Maandiko haya katika Petro yana faida nyingi sana, kwamba moja, Petro ameokoka lakini ni mtu wa mwilini. Petro ameokoka lakini ni mtu, na zaidi ya yote sio tu ameokoka, ni mtume lakini ni mtu wa mwilini. Kwa sababu gani? Yeye anaona wokovu ni wa Wayahudi, sio wa watu wengine. Yeye anaona watu wa Mungu ni Wayahudi, sio mataifa. Mtu wa mwilini aliyeokoka. Sasa ili aseme na Mungu mambo ya siri za Mungu, lazima aingie rohoni. Alipoingia rohoni kwenye maombi, Mungu akamwonyesha, akamfunulia, akamfundisha kwa njia ya vitendo. Anasema mara tatu kikashuka kitambaa kama meza kilicho na vyakula vyote, anamwambia ale, lakini akiangalia mle anaona mavyakula wasio yala Wayahudi. Akamwambia Mungu, sili mimi sio mnajisi, silali hii. Akamwambia wewe, mimi ni Mungu, usijiite. Au ukiwa rohoni utatambua mambo ya kiroho yalivyo na sifa zake. Ukiwa mtu wa maombi, mtu wa maombi huwa anayaona mambo kwa jicho la Mungu, anaona vitu vibaya. Kuna watu wengine, kuna kazi wamezikataa kwa sababu hukuwa rohoni. Ungekuwa rohoni, kazi ile ile ambayo ilikuwa duni katika ulimwengu wa roho ilikuwa na kusudi. Ungekuwa mtu wa maombi. Nje ya ulimwengu wa roho kuna watu wamekataa wachumba sahihi, kumbe yule ndiye alikuwa mchumba sahihi. Petro anakataa, anasema mimi Oh, sikiliza, maombi yanamuingiza mtu rohoni na yanampeleka kufahamu mapenzi ya Mungu. Naomba nifafanue maneno haya ya Isaya 40:28 hadi 31. Mstari wa 28 Isaya anasema hivi, Isaya 40. Je, wewe hukujua? Hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki? Mstari huo kwanza peke yake. Andika hivi, mtu asiye mwombaji hamjui Mungu katika kutokuzuiliwa na mipaka. Ukiwa sio mwombaji utamuona Mungu akizuiliwa na mipaka. Anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazikuchunguziki. Mtu ambaye hana maombi huwa anamuona Mungu kuna mipaka inamzuia. Hawezi kujua kwamba Mungu anaweza kuwa zaidi ya mipaka anayoifahamu. Mstari wa 29 anamwambia sasa, kama hujui, Mungu huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hapa Mungu anawazungumzia waombaji. Anamwambia ukiwa unataka kujua uwe mwombaji, umtafute Bwana kwenye maombi, utaona anakuongezea nguvu. Mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Huyu amngojeao Bwana nitakwenda kukufafanulia kwa Kiebrania, ni mtu anayeomba. Anayemwomba Mungu yeye anapata nguvu mpya. Ngoja nianze kuyafafanua. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Huyu muombaji, sifa za muombaji. Neno vijana kwa Kiebrania linaandikwa ni Arien, ni Arien, likiwa na maana ya watu wenye nguvu za kibinadamu, wenye uwezo wa kibinadamu. Uwezo wao una mipaka, utachoka. Nguvu zao zina mipaka, zitakwisha. Lakini si watu wanaomngoja Bwana. Lakini neno linalotumika kuchoka kwa Kiebrania linatajwa ya af, ya af, likiwa na maana ya kuishiwa pumzi kwa sababu ya mipaka ya uwezo. Yaani kwamba hivi sisi hapa wangapi walikuwa wanariadha? Wangapi waliwahi kuwa wanariadha? Ya af. Ya af maana yake kwamba uwezo wa mwanadamu kukimbia mpaka akaishiwa nguvu na hawezi kuendelea, anatakiwa akimbie umbali kilomita gani? Ya af. Maana yake nini? Kuzimia maana yake kufika mwisho wa uwezo wa kibinadamu. Binadamu wote wameumbiwa mwisho, yani wana upeo wa kuchoka, kushindwa. Hilo Neno linalotajwa kuchoka. Neno kuzimia Kiebrania linaitwa bachum, likimaanisha wenye uzoefu. Mwenye uzoefu, uzoefu utaisha. Neno kumngoja Bwana limetumiwa korva yawe, korva yawe. Maana yake wanaovuta nguvu kwa njia ya maombi, wanaovuta ni kama watu wanaojizungushia au wanachomeka waya kutoka kwa Mungu aingize uwezo. Wanaoomba ni wanaochomeka waya au mrija kwa Mungu uvute nguvu, baada hata wakichoka bado wanavuta nguvu kutoka kwa Mungu. Hata ukiwakimbiza kilomita zikiisha, bado wanavuta uwezo kutoka kwa Mungu. Hata wakipambana na majaribu, jaribu lolote la mtu mwombaji, kadri jaribu linavyozidi kuongezeka, Mungu anampa nguvu. Anasema watapaa juu, oh, kama mbawa za tai, watapaa kwa mbawa za tai. Wanaongezeka imani, wanaongezeka ujasiri, wanaongezeka ushindi, wanaongezeka nguvu wakati wote wawapo katika matatizo. Haleluya, haleluya. Andika hivi: Shetani humwogopa sana mtu humwogopa sana Mkristo dhaifu. Shetani humwogopa sana Mkristo dhaifu ambaye anakata shauri kuomba. Yaani hata kama Kakristo kalikuwa kalegelege hivi, kakishaamua kumtafuta Mungu, ni shetani anakaogopa. Yaani Kakristo kaka imani, lakini akishakata shauri kwamba sasa maisha yangu nataka yawe ya maombi, shetani anamuogopa. Nataka nihitimishe kwa kusema mambo yafuatayo. Silaha zote za mtu wa Mungu hugeuka silaha za Mungu za moto pale anapoziingiza kwenye maombi. Silaha zote. Kwa mfano malaria, so unaweza ukaipiga tu kwa mseto, lakini ili silaha yako ya mseto iwe na nguvu, iingize kwenye maombi, itakuwa silaha ya Mungu. Utasoma Ufunuo wa Yohana 8:3-5, ambapo Biblia inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, cholea neno chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu. Ancholea madhabahu ya dhahabu, chetezo cha dhahabu, madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Mstari wa 4, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Mstari wa 5, na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu. Andika moto wa madhabahu, cholea hapo moto wa madhabahu. Akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme. Kukawa radi na sauti na umeme. Chetezo cha dhahabu, madhabahu ya dhahabu. Chetezo vilivyoko anavyoviona Yohana pale madhabahuni, kinachobeba maombi ni cha dhahabu. Kinachobeba maombi ni cha dhahabu. Moto wa madhabahu unatoka kwenye madhabahu ya dhahabu ambayo ni madhabahu ya maombi. Kwa hiyo anachukua maombi ya watakatifu, halafu anayachanganya na moto wa madhabahu. Unaweza ukaandika hivi, Mwambie mwenzio hivi, mshike mkono, mwambie hivi, ziko nguvu mbinguni. Sasa shida ninakwambia haupo, umesinzia. Mwambie hivi, ziko nguvu mbinguni zinataka kuja kutenda kazi katika ulimwengu wetu, lakini zinasubiri maombi ya watakatifu. Maombi yetu kumbe yakitoka hapa yakienda kule, ndio zile nguvu za madhabahu ya mbinguni ya moto zinakuja kutenda kazi. Anasema hivi, akachukua malaika mwingine mwenye chetezo cha dhahabu kinachopokea maombi ya watakatifu. Alipokipokea chenye maombi ya watakatifu, akaenda kwenye madhabahu ya dhahabu, akachukua ule moto wa madhabahu akauchanganya na yale maombi ya watakatifu, ndipo akaleta msaada duniani. Anasema kukawa na tetemeko, kukawa na radi, kukawa na ngurumo, kwa sababu maombi yamekwenda mbinguni, yamechukua nguvu za mbinguni, zimekuja. Nini zilikuwa zinafanya hizi tetemeko, radi? Zilikuwa zinafanya mambo yaliyoandikwa katika ile Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5, kulikuwa na mihuri iliyofungwa asiyoweza mtu kuifungua, iliyofungwa asiyoweza mtu kuikaribia. Maana yake ni nini? Vifungo vilivyomfunga mwanadamu kwa sababu ya dhambi yake, amemilikiwa na shetani. Kazi za shetani zilivyomiliki mwanadamu kwa sababu ya kosa lake. Maombi ya watakatifu, ina maana hapa sasa hata vifungo ninapata kitu cha ajabu sana. Vifungo vya watu vilivyo walio chini ya jua vinahitaji maombi yaende mbinguni, maombi yatiwe katika madhabahu ya dhahabu, halafu malaika ayatupe, vifungo vinakatika. Tunaweza tukaandika hivi: hakuna Mkristo atakayeshinda vifungo na upinzani wa shetani kama sio mwombaji. Ingawa mbingu zimejaa moto wa kumfungua, madhabahu ya mbinguni inawaka moto wa kumtoa kwenye mateso. Madhabahu imejaa moto, ila inasubiri maombi yake yachanganywe kwenye ule moto wa madhabahu. Haleluya, haleluya. Oh, madhabahu inawaka moto wa kuja kukutetea, wa kuharibu maadui zako, wa kuharibu nguvu za shetani, lakini inahitaji ile madhabahu ya mbinguni ipokee maombi yako, ule moto uchanganywe na maombi yako. Maombi yanatoa direction, yanaongoza. Kumbe kule mbinguni kuna moto unatoka kuja duniani, lakini unalenga kwenye maombi ya mtu anayeomba, ndio unachanganyikana, ule moto unachanganyikana na maombi yake, ndipo unakuta mtu amefunguliwa, ndipo unakuta mtu ametendewa, ndipo unakuta mtu ameponywa. Andika hivi: hakuna jambo litakalomshinda mtu mwombaji, na hakuna mipaka itakayowekwa mbele ya mwombaji. Oh, hakuna mpaka utakaowekwa mbele ya mwombaji. Nahitimisha kwa kumaliza hii kwamba unahitajika kuwa mwombaji ili ufikie mahala pa kuvuka mipaka uliyowekewa, ili ufikie kushinda mipaka. Ninao watu wachache ninawatoa mfano hapa. Ninao watu wachache ninawatoa kama mfano hapa. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekewa mpaka. Haleluya. Wakaambiwa ya kwamba nyinyi kuna siku 30 za kutokuabudu kwingine, kumewekwa mpaka. Hamuwezi kumwabudu Mungu mwingine. Mpaka unasema tunaabudu sanamu ya mfalme peke yake, mpaka umewekwa. Biblia inasema Danieli akaongeza idadi ya maombi, yakachanganyikana na madhabahu ya dhahabu iliyoko mbinguni. Hata walipomwekea mpaka kwamba ni tundu la simba, mpaka haukuwepo, akauvuka ndani ya simba akaishi hai, kwa sababu mwombaji hawekewi mpaka. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego wamewekewa mipaka kwamba lazima waabudu tu ile sanamu na si vinginevyo. Wakaambiwa mpaka wenu utakuwa tanuru la moto. Nimesema nini? Nasema hivi, mwombaji hawekewi mpaka.
Wekea mpaka kwamba atakufa msalabani, na hapo ndipo alipoanzia uhai wake, kwamba atakufa kwenye kaburi, na hapo uhai wake ndipo ulipozalishwa. Na mimi niliyetakiwa nife mwaka 84, na mimi akanipa uhai. Uhai wake ndipo ulipoanzia kuwa na nguvu. Mwombaji hawekewi mpaka. Ukimwekea mpaka, hapo ndipo huanzia, hapo ndipo anaanza kwenda mbele, hapo ndipo ongezeko lake linatokea. Natamani kusema na mwanaume na mwanamke, maisha yako ili uvuke mipaka uliyowekewa, uwe mtu wa maombi, uwe mtu uliyejaa maombi siku zote. Maombi yako yasiwe na kikomo. Katika Luka sura ya 18 anasema, akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Siku zote uwe mtu wa maombi, maisha yako yote yajawe na maombi, ziki zako zote zijawe na maombi, furaha yako yote ijawe na maombi, huzuni zako zigeuzwe ziwe kuwa maombi. Wiki ijayo Mungu akinisaidia, nitakuelekeza aina ya watu wanne wanaoomba, na mtu wa aina moja lazima huwa anajibiwa. Nitakufundisha aina ya watu wanne duniani hapa tuko watu wa aina nne, na nitakuonyesha kwa nini wewe wengine wana chemichemi za maombi naye hayaishi, na hata akiomba kutwa anasikia yanabubujika maombi, anatamani kuendelea kuomba. Nitakufundisha vyanzo vya maombi ndani ya mtu ili asiwe na mipaka juu ya maisha yake. Mtu wa maombi hafungiwi mipaka na magonjwa, hawekewi mipaka na magonjwa. Ataugua kila ugonjwa, halafu kila hakuna ugonjwa wa kumuua. Haleluya! Hebu simama, simama hapo ulipo. Natamani tu Mungu akusaidie uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa kuomba Mungu. Nimesema maombi ya aina ya ushirika, sio yale unayosubiri tatizo limekubana. Uwe mtu wa maombi yasiyosababishwa na matatizo, kwamba niko kwenye tabu, niko kwenye shida, bali yasababishwe na ushirika wangu na Mungu, kama Yesu alivyokuwa. Yeye hakuomba kwa sababu ana tatizo, ana dhiki, aliomba kwa ajili ya ushirika wake na Mungu, ili ashirikiane na Baba yake, ili ashirikiane na uwepo wa Mungu, ili ashirikiane na neema ya Mungu, ili ashirikiane na utukufu wa Mungu popote alipo. Nitakufundisha Jumapili aina nne ya waombaji na kwa nini watu wengine maombi ni wakame. Vipo vyanzo vya maombi ambayo hata ukiomba, wakati mwingine unafunga siku 40, unamaliza, unaona natamani kuendelea na unasikia nguvu ya kufunga. Wakati mwingine unakesha unaomba, inafika asubuhi unatamani uendelee kuomba. Haleluya! Leo nimeingia kitandani, ilikuwa saa 8, nilikuwa naomba. Nilipoingia kitandani nikasikia natamani kuendelea kububujika. Natamani, sio nilikuwa na tatizo, nilikuwa nahisi utamu wa ushirika na Mungu wangu. Nahisi utamu fao, nahisi ladha nzuri ya utamu wa ushirika na Mungu wangu. Na wewe natamani Mungu akupe neema. Anza kuwa mtu wa maombi katika kila jambo. Lisiwepo jambo ambalo hujaliombea. Kuwa na maombi mengi siku zote, halitakuwepo jambo ambalo hujaliombea. Na ule moto unaoshuka kutoka mbinguni, kutoka katika madhabahu ya dhahabu, haleluya, utachanganyikana na maombi yako, yatasababisha matokeo katika maisha yako. Biblia inasema kukawa radi na ngurumo na tetemeko na sauti. Utashangaa kuna vitu katika maisha yako vinaanza kutetemeshwa, watu wanaanza kukutetemekea, watu wanaanza kukuhofu, watu wanaanza kukuogopa, shida zinaanza kukuogopa, magonjwa yanaanza kukuogopa, dalili na viashiria Ya watakatifu, ya watu waliookoka, sio ya wenye dhambi. Maombi ya watakatifu, maombi ya waliotakaswa. Hebu funika macho yako. Madhabahu ya mbinguni inawaka moto wa kuachilia nguvu ya kuwasaidia watu walio chini ya jua, lakini haijachanganywa na maombi yao. Maombi yako hayajachanganyikana. Kata shauri leo. Usiwe mtu wa kukata shauri kwa sababu umesikia neno zuri la saizi. Mimi nataka mtu atakaye kata shauri kwamba atakuwa mtu wa maombi.
La Yesu Kristo. Ombe kene sante pegori de grisama lepada lebe seke Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya maombi, hebu nyanyua mikono yako, omba, omba, usikae kimya, usikae ili ushindwe huko kuonewa na kuwa mnyonge. Omba, hautatoka ulipo. Mwombaji hazuiliki, mwombaji habishiwi, mwombaji hapingwi, mwombaji akisema inatokea. Hebu piga kelele, omba na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili usivuke hapo, ili utoke hapo. Nikasha libageteka lindagirebesha ramoya zamora endalikebeko roshamelinama lematasaya ebegoriatese rebe okobisha ramalebesa remalebe goriatae amelatapasa. Roho ya maombi yasiyozuilika ikoko yanimisha ridakoreseme ombesinitae rimelibodapara rikorikrinamishaya rabisaka. Roho ya maombi, moto wa maombi, uje juu ya madhabahu ya moyo wako, uje juu ya madhabahu ya moyo wako. Roho awashe moto wa maombi, Roho awashe moto wa maombi. Kila jambo litende kwa maombi, kila jambo lizae kwa maombi, kila jambo lishirike kwa maombi, kila jambo msingi uwe katika maombi, liwe limeanzishwa na Mungu, liwe limepandwa na Mungu, liwe limeshirikwa na Mungu, liwe limeshikwa na maombi na Mungu. Kwa nguvu ya maombi litamasomeka amagorekateliyoshaya litakasemelimoyarai. Weka jina la Yesu, weka jina la Yesu. Ufahamu wa mtoto wako uombee, elimu ya mtoto wako ibebwe na maombi, afya ya mtoto wako ibebwe na maombi, isibebwe na bima ya afya, ibebwe na maombi katika jina la Yesu. Rabashaka, gari lako isibebwe na bima ya magari, ibebwe na bima ya maombi. Bima, weka bima ya maombi kwenye nyumba yako, weka bima ya maombi kwenye biashara yako. Maombi yawe bima katika jina la Yesu. Idhaminiwa na maombi katika jina la Yesu Kristo. Oposai rekoyalibisha gifu ya maombi ije juu yako, gifu ya maombi yakalie maisha yako. Nisandegorikamo rimeshika lemenidita mauna Isaya okorisaya oriandamerilako ishakoribis